Tumeweza kupata zitawawezesha kwenda kufanya kazi nzuri.
Kwingineko, awamu ya kwanza ya mradi wa kunyunyizia maji mashamba eneo la Lower Nzoia unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi miwili ijayo. Katibu katika kitengo cha kilimo cha kunyunyizia maji mashamba, Ephantus Kimotho, amesema mradi huo utakaogharimu takriban shilingi bilioni 5.3 umefadhiliwa na Benki ya Dunia na utakapokamilika utawawezesha wakulima wa mchele wa Bunyala kuzalisha tani 60,000. Akihutubu wakati wa ziara ya mradi huo uliopo katika kaunti ya Siaya na Busia, Kimotho amesema kilimo cha upanzi wa mchele kitapanuka kwa ekari 2500. Kaunti ya Siaya imetangaza kuunga mkono mradi huu.
Today we've had a chance to inspect the Lower Nzoia project. This project, as you just said, is expected to be complete by 30th of September. It has two phases. The first phase is what we expect it to be complete by 30th of September. On completion, is going to benefit around 12,600 farmers. The area coverage at the moment, it will expand to an area coverage of 10,000 acres.
The center of this project since its inception to date, and I understand possibly why there has been some delay. And it's good you are working on those delays so that they don't recur, so that we complete this project and we embark on the phase 2. This project is very important to Kenyans because you see now maize has become very expensive. It is making us fight on streets. Now we must think of alternative food, and that will be rice.
As farmers, we have working good relationship working with the National Irrigation Authority in terms of participatory irrigation management. And as farmers, we are eager to see water in terms of gravity, because we have challenges in terms of pumping. Abstracting water from a pump station is too expensive. And as the PS has mentioned, if we get the gravity water through this project of Lower Nzoia, we will double our crop. Currently, we are doing 2 crops per year. That is to double the production and to get more income to our
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati ya taarifa za mbio ya KTN alasiri ya leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa, akiridhi ya Maulana. Kesho pia ni siku.